Unayemwona hapo ni kijana Frank Patrick, mchekeshaji wa mtandaoni hasa kule TikTok maarufu kama Molingo, mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa wilaya ya Chato mkoani Geita, ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Disemba 10 mwaka 2024 akiwa nyumbani kwao Chato ambako alikuwa akiuguzwa na mama yake mzazi. Rafiki yake ambaye alikuwa akiishi naye na kumrekodi vichekesho vyake, Mudi Msomali, ambaye alizungumza na Ayo TV, na kwa maelezo yake ni kwamba Molingo alikuwa anaugua mara kwa mara na chanzo cha ugonjwa bado hakijajulikana, huku akisema muda mwingine alikuwa anavimba mwili na kuishiwa damu mwilini. Namnukuu, Molingo bwana alikuwa anaumwa maradhi hayaeleweki, kila wanachompima hawaoni kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, mara ya kwanza walihisi labda ni sickle cell, yaani selimundu, walimpima akawa yuko sawa, wakawa wanahisi bandama mara moyo, yaani kiufupi anarudi kwao. Hatukujua shida hasa ni nini. Madaktari walishauri mpelekeni kwao, kwa hiyo nahisi walikuwa wameshaona, ila mimi tu kama mtu mzima nilijiongeza nikamwambia Ana, itakuwa labda wameona mbali, wanashauri mumrudishe kwao. Kwa hiyo ndio hivyo, alikuwa anavimba tu mwili, anaishiwa damu mara kwa mara. Sasa ni kijana mdogo kama ambavyo unaona kwenye hiyo clip ambayo nimekuwekea hapo, clip ambayo ina trend pia TikTok, baadhi ya watu wakiwa wanamlilia kwa sababu wengi walimzoea. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia taarifa hii hapo. Naona MC Garabi ameweka moyo uliovunjika, Roma, sawa, asante. Naona MC Mboneke ameandika da, alafu ameweka emoji analia. Kiredio ameweka emoji pia analia. Wolper ameandika oh God. Dulvan ameandika da Molingo. Naona wengi pia ni wachekeshaji wamekuja kucomment hapa kwenye hii habari. Mtu mwingine ameandika ndio tabia za familia maskini, sijui kwa nini ukirudi mkoani. Sawa sawa, ameandika maneno ambayo sio mazuri. Mtu mwingine ameandika hata aliyefariki leo alijua kifo kiko mbali, tumwabudu Mungu wetu kila wakati. Mtu mwingine ameandika njia pekee ya wokovu ni kumpa Yesu Kristo maisha yako, maana yeye ndiye tabibu wa kweli, na wakumbusha tu kuwa neno la msalaba lihubiriwalo leo kwa waamini ni nguvu za Mungu kukaa ndani yao, ila kwao wapotevu ni upuuzi. Maneno ya Mungu ndani ya Injili ya Paulo ni Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.